Siasa ni kwamba chama tawala cha UDA kinaonekana kupoteza makali yake katika eneo la Mlima Kenya na huenda wakapoteza eneo hilo kwenye uchaguzi iwapo migawanyiko kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua itaendelea. Asilimia 40 ya wakazi wa Mlima Kenya wanasema kwamba Rais William Ruto angali na ushawishi mkubwa eneo hilo. Ni kwa mujibu wa Politrack Africa kwenye utafiti wao wa kisiasa wa eneo hilo la Mlima Kenya.
5% of respondents noted that they were aware of differences within the presidency, with 66% believing that these differences will affect the deputy president. In this perspective, the Interior Cabinet Secretary, Professor Kithure Kindiki, emerged as the front-runner for replacing the deputy president come 2027, should the fallout go to its term, followed by Kiharu MP Ndindi Nyoro and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, followed in the matters of how it was perceived. On the subject of the Mount Kenya region unity, 39% of respondents believe that the Mount Kenya region is not divided and is united. However, 33% expressed doubt about the deputy president's ability to unite this Mount Kenya region.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji.